In Christ tonight.
Naweza kukuambia kwamba mimi ni ndugu yenu katika Kristo Yesu,
I greet all of you in the wonderful name of Jesus Christ.
na ninawasalimu wote katika jina la maajabu la Yesu Kristo.
I want to make sure that everybody can hear me tonight.
Na ninataka kuhakikisha kwamba kila mmoja ananisikia jioni ya leo.
I see some people way back there under the trees. If you can hear me, I want you to wave at me right now.
Ninawaona watu kule kwenye miti chini kule, kama unanisikia unaweza ukapunga mkono wako.
Hallelujah! How about you guys back at the building?
Haleluya!
Can you hear me over there?
Kule kule nyuma ya jengo, kama unanisikia punga mkono wako.
Over here on the motorcycles, can you hear me?
Na upande wa huku kwenye mapikipiki, kama unanisikia punga mkono wako.
How about my men of God brothers back here in the back? God bless you.
Hapa ndugu zangu wa kiroho, unaweza ukapunga mkono kama unanisikia.
God bless all of you in the streets. How are you tonight?
Mungu awabariki wote uko katika barabara.
Hallelujah!
Haleluya!
Jesus!
Yes.
Tonight is going to be a powerful night in the Lord Jesus Christ.
Jioni ya leo inaenda kuwa ni jioni ya nguvu katika jina la Yesu.
Tonight, your eyes will see the miraculous.
Jioni ya leo macho yako yatayaona maajabu.
The God that we serve
Mungu tunayemtumikia
is a living God.
ni Mungu anayeishi aliye hai, sio Mungu aliye mfu,
He is not a dead God. He's not a God of a statue.
sio Mungu ambaye hapendi.
He is a God that came to the earth, lived for 33 and a half years.
Yeye ni Mungu ambaye alikuja duniani akakaa ndani ya miaka 32 na nusu,
He was crucified on a cross.
akateswa katika msalaba,
He took your sin and my sin,
akachukua dhambi yako na dhambi yangu, na akapigwa katika msalaba,
and he was nailed to the cross. And they put him in a tomb.
na wakamweka kwenye kaburi.
And on the third day, Jesus Christ rose from the grave.
Lakini siku ya tatu Yesu akafufuka kutoka wafu.
And the Jesus that rose from the grave
Na Yesu yule aliyefufuka katika wafu
is the Jesus that is with us here tonight.
ndiyo huyo tuliye naye jioni ya leo hapa.
As I mentioned before,
Ninapoendelea,
it seems like there are a lot of people here that know Jesus.
inaonekana kama kuna watu wengi hapo wanamjua Yesu,
But I know there's probably other type of people here tonight.
lakini pia kuna watu wengine hapa.
Maybe you're here tonight,
Uko hapa pengine jioni ya leo,
and maybe you've been to a gospel crusade before.
na pengine umekuwa kwenye mikutano mingine,
Maybe you have a friend who is a Christian.
lakini inawezekana ukawa na rafiki ambaye sio Mkristo,
Maybe you know people that go to church.
lakini unaweza ukawa unawajua watu wanaoenda makanisani.
Listen to me very closely right now.
Nisikilize kwa umakini sana na kwa ukaribu.
Even though you know people who are Christians,
Hata kama unawajua watu walio Wakristo,
you have not yet made that decision yourself.
lakini kama hujawahi kufanya maamuzi wewe mwenyewe,
The reason why we are here in Tabora
sababu kwa nini tuko hapa Tabora
is to bring you the good news of the gospel of Jesus Christ.
ni kukuletea habari njema za Injili ya Yesu Kristo.
Maybe you're here tonight because somebody invited you.
Labda uko hapa jioni ya leo kwa sababu kuna mtu alikualika.
Tonight, everybody on this field
Jioni ya leo kila mmoja katika viwanja hivi
and everybody who can hear the sound of my voice tonight,
na mtu yeyote anayesikia sauti hii jioni ya leo,
everybody will have an opportunity
kila mmoja atakuwa na nafasi
to make Jesus Christ your Lord and your Savior.
kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Maybe you're in your own house
Pengine uko ndani ya nyumba yako na unanisikia,
and you can hear me, but you're not on this crusade field tonight.
lakini haukuko hapa jioni ya leo.
I'm talking to you, sir.
Ninazungumza na wewe uliyeko majumbani pia jioni ya leo.
Tonight, you will have an opportunity to make Jesus Christ your Lord and your Savior.
Utakuwa na nafasi ya kumfanya Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
So tonight I'm going to preach the gospel.
Jioni ya leo naenda kuhubiri Injili,
And then those of you that want to pray the prayer of salvation with me,
na wengine wenu mtaenda kuomba maombi ya wokovu pamoja nami.
we're going to pray the prayer of salvation.
Tutaomba maombi ya wokovu,
And then we're going to pray for the sick.
lakini pia tutawaombea wagonjwa.
If you're here tonight and you have a sickness in your body,
Kama uko hapa jioni ya leo na una ugonjwa kwenye mwili wako,
Jesus Christ is going to heal you tonight.
Yesu Kristo anaenda kukuponya jioni ya leo.
Maybe you're here and you can only hear me, but you can't see me because you're blind.
Pengine uko hapa unanisikia lakini huwezi Uniona kwa sababu wewe ni kipofu.
Tonight, in the name of Jesus Christ,
Jioni ya leo katika jina la Yesu,
your eyes are going to pop open in Jesus' name.
macho yako yanaenda kufunguka na utaanza kuona kwa jina la Yesu.
Hallelujah!
Haleluya.
Maybe you're here tonight and you're in a wheelchair, you can't walk.
Pengine uko hapa jioni ya leo na uko kwenye wheelchair, huwezi ukatembea mwenyewe.
Tonight when we pray for the sick,
Jioni tutakapokuwa tunaombea wagonjwa,
the power of God is going to go through your body.
nguvu ya Mungu itatembea kwenye mwili wako.
And you're going to stand to your feet a healed man.
Unaenda kusimama na kuanza kutembea. Amen.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
I want to thank all of the workers and the pastors who have worked for this event.
Ninapenda kuwashukuru wafanyakazi wote na wachungaji mliofanya kazi kwa ajili ya tukio hili.
I want to thank the Crusade Director, Bishop Paul,
Ninapenda kumshukuru coordinator wa mkutano huu Askofu Paulo
for organizing this crusade.
kwa ajili ya kuandaa mkutano huu.
I want to thank tonight the chairman, Peter.
Ninapenda kumshukuru mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa Peter.
Thank you for your work, sir. Hallelujah.
Haleluya.
Didn't the worship team do a wonderful job tonight?
Na watu wa kusifu na kuabudu mmefanya kazi ya ajabu na njema jioni ya leo.
Hallelujah. Let's give the worship team a big hand tonight.
Na tuwapigie makofi watu wa sifa na kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yesu, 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 Yesu.
I want you to notice something tonight.
Ninapenda utambue kitu fulani jioni ya leo.
If you'll notice tonight, there is nobody walking around with offering plates.
Kama umewahi kushuhudia hamna mtu anayetembea na nguvu ya matoleo mbele yake,
We are not here to take offering from you tonight.
hatuko hapa kuchukua sadaka zako jioni ya leo.
We are here to give to you tonight.
Tuko hapa kwa ajili ya kukupa jioni ya leo,
Because the gospel of the salvation of Jesus Christ is a free gift.
kwa sababu injili ya wokovu ya Yesu Kristo ni karama ya bure.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you came here with an offering tonight
Pengine umekuja jioni ya leo umebeba sadaka
and you wanted to give something.
na unatamani kutoa kitu fulani.
I want you to take it to your local church.
Ninakuomba uibebe sadaka hiyo uipeleke kwenye kanisa lako la mahali pamoja.
We have come here to bless Tabora
Tumekuja hapa kuibariki Tabora
and the churches of Tabora.
na makanisa ya Tabora,
And we want the churches in Tabora to flourish in Jesus' name.
na tunataka makanisa ya Tabora yastawi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Well, my name is Jared Horton.
Jina lake anaitwa Jared Horton.
I come from the United States of America.
Ametoka Marekani
And I am here on behalf of Evangelist Daniel Kolenda and Christ for All Nations.
na yuko hapa kwa niaba ya mwinjilisti Daniel Kolenda wa huduma ya Kristo kwa mataifa yote.
It is such an honor to be here in your city.
Ni heshima kubwa kuwa hapa ndani ya mji wenu.
When I was getting ready to come to this city,
Na nilipokuwa najiandaa kuja kwenye mji,
I got on the internet and I did some research about Tabora.
na nilifanya kwanza utafiti juu ya Tabora,
One of the things I've learned
na kitu nilichojifunza
is that your city has lots of wonderful fruits.
na nikajua kwamba mji wenu una matunda mazuri na ya ajabu.
Hallelujah.
Haleluya.
I ate in the restaurant yesterday,
Na nilikula pale kwenye restaurant jana,
and I ate some of your fruits.
na nikala moja ya matunda yanayotoka kwenye mji wenu.
And it is true.
Na
Tabora has wonderful fruits in your city.
ni kweli Tabora na matunda mazuri na ya ajabu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
When I started out in ministry,
Na nilipoanza huduma,
I went to the country of Nicaragua.
alienda kwenye nchi ya Nicaragua.
And when I was in Nicaragua,
Na alipokuwa kwenye nchi ya Nicaragua,
I had to learn the Spanish language.
ilimlazimu ajifunze lugha ya Kihispania.
And so we was studying in language school one day,
Kwa hiyo walikuwa wanajifunza hiyo lugha siku moja.
and all of us students, we said, we want to do something very nice for all of the teachers.
Kila wanafunzi wakasema tunataka tufanye kitu kizuri kwa ajili ya walimu wetu.
Everybody listen very closely.
Kila mtu asikilize kwa makini sana na kwa ukaribu.
So I thought to myself, what am I going to do for my teachers?
Kwa hiyo yeye akafikiria ndani ya moyo wake kitu gani akifanye kwa ajili ya mwalimu wake.
I didn't have anything to offer them.
Hakuwa na chochote cha kumpa.
So I went into my apartment
Akaenda kwenye chumba chake
and I looked,
na akaandika,
and there was some bananas.
na kulikuwa kuna ndizi.
But these bananas were not very pretty bananas.
Hizo ndizi hazikuwa ndizi nzuri.
These bananas was black.
Hizi ndizi zilikuwa ni nyeusi, hazijaiva vizuri,
They was ruined.
zilikuwa zimeharibika.
And I thought to myself,
Akafikiria ndani yake,
I will throw these bananas away.
akasema nitazitupa hizi ndizi pembeni.
So right when I was about to throw these bananas away,
Lakini pale alipokuwa anataka kuzitupa,
I suddenly remembered something that my mother used to do.
akakumbuka kitu fulani ambacho mama yake alikuwa anakifanya.
She would take bananas that were rotten,
Alikuwa anachukua hizo ndizi zilizoonekana katika hali ya kuharibika,
and she would make something so beautiful.
na alikuwa anatengeneza kitu kizuri sana kutoka kwenye hizo ndizi zilizo karibu kuharibika.
And she made this bread,
Na alitengeneza mkate,
and it was called banana bread.
na ulikuwa unaitwa mkate wa ndizi,
And she would serve it to us.
na alituhudumia akatupa,
And it was the best tasting bread in the world.
na ulikuwa ni mkate wenye ladha nzuri duniani.
How many of you have made banana bread?
Wangapi tumewahi kula mkate wa ndizi hapa?
Hallelujah. Lots of good cooks in here tonight.
Wengi wenu naona wanapika, wameipika jioni ya leo.
So when I saw these bananas,
Lakini nilipoiona hii ndizi
I thought, I know what I'm going to do with these bananas.
nikajua pengine ninajua ni nini naenda kukifanya na hii ndizi.
I'm going to make banana bread for all of my teachers.
Akasema sasa ninaenda kuwatengenezea mkate wa ndizi kwa walimu wangu wote.
So I thought, I'm going to look to see how to make banana bread.
Lakini pia natakiwa kwenda kutazama nijue ni namna gani nitatengeneza mkate wa ndizi.
So I looked up a good recipe on Google.
Kwa hiyo akaingia kwenye mtandao wa Google ili aangalie mahitaji muhimu ya kutengeneza huo mkate.
And it said, you need butter.
Akasema unahitaji chupa.
I thought, I don't have any butter.
Nahitaji chupa ngapi?
It said, you need sugar.
Akasema unahitaji sukari.
I don't have any sugar.
Akasema sina sukari yoyote.
It says you need eggs.
Akaonekana anahitaji mayai, lakini hana mayai yoyote.
I don't have any eggs. It says you need vanilla.
Anahitaji vanila, lakini hakuwa nayo.
I didn't have that. It said I needed flour.
Akaona pia anahitaji unga, lakini hakuwa nao pia.
I didn't have that either. So I quickly ran to the store.
Hivyo akakimbia kwenye store,
I purchased all the ingredients that I needed to make this banana bread.
akaanza kuandaa na kuchukua mahitaji yote aliyokuwa anahitaji kwa ajili ya kuandaa mkate wa ndizi.
I brought all the ingredients back to my house and I put them on the table.
Akanunua mahitaji yote na akayaweka nyumbani kwake kwenye meza.
And I looked at the table with all the ingredients.
Akaangalia meza yake na mahitaji yote.
I thought, now
Akaona
I have to go to work.
sasa hivi natakiwa nianze kutengeneza huu mkate.
And so I took the butter and I put it in a bowl.
Akachukua zile ndizi akaziweka kwenye sufuria, akaweka ndani ya microwave,
I put it in the microwave. And then I took all the ingredients and I mixed them together.
na akachukua vifaa vyote akavichanganya pamoja.
And there was one last ingredient that I had to add.
Na kulikuwa kuna kitu kimoja cha mwisho alichokuwa anatakiwa kiongeze, na ulikuwa ni unga.
And it was flour. I took this flour and I put it in the dough.
Nikachukua huo unga nikauchanganya kwenye ile bakuli langu,
I stirred it around and put it in the oven.
nikachanganya na nikaweka kwenye oven.
I turned the heat up to 360 degrees.
Nikafungua ile oven kwenye centigrade 360
And then I waited.
na nikasubiria.
And in my stove, it's got a place where you can look inside and you can watch it cook.
Na wakati fulani ile jiko lake likawa lina uwezo wa kutazama na ukaona kitu gani kinapikwa ndani.
2 minutes had passed by.
Baada ya dakika 2 nikatazama ndani ya oven,
And I looked in the oven. And I said, it's not done yet.
nikaona bado haijakamilika.
Maybe just a little more time.
Nikasema pengine nisubirie muda kidogo.
So I waited.
Hivyo nikasubiri
And I walked back and forth.
na nikazunguka nikazunguka nje nikiwa ninasubiria huu mkate wa ndizi umekamilika.
I was waiting for this banana bread to get finished. 15 minutes had passed.
Dakika 15 zilipopita,
And the banana bread was not finished.
lakini bado ule mkate ulikuwa hujakaa vizuri.
I began pacing the floor, waiting for this banana bread to get finished.
Nikasema inakuwaje? Nikaanza kuhangaika. Nikasema kwa nini mkate wangu haujakamilika?
It was about 50 minutes.
Ilikuwa baada ya dakika 50.
And all of a sudden,
Na wakati Harufu fulani ndani ya pua zangu.
And I thought, what is this?
Nikasema ni nini hiki?
Oh my goodness!
Oh Mungu wangu!
The whole atmosphere of my house had changed.
Na nyumba yangu yote harufu yake imebadilika.
I thought, what is that smell?
Nikasema ni nini harufu hii?
That smells amazing.
Mbona inasikika vizuri?
And then I noticed my neighbors.
Na nikagundua kumbe jirani yangu.
They began to peek their head and look inside.
Nikagundua majirani zangu wameanza kutoa vichwa na kutazama.
They was wondering what was going on inside my house.
Wakaanza kushangaa ni kitu gani kinaendelea ndani ya nyumba yangu.
And I went back to the oven to see if it was ready.
Nikaenda kwenye oven kutazama kama iko tayari.
And I opened the oven.
Nilipofungua ile oven
And I found the smell.
na nikaikuta ile harufu, kumbe ilikuwa inatokea hapo.
It was the banana bread that was cooking in my house.
Na ulikuwa ni mkate wa ndizi uliokuwa unapikwa ndani ya nyumba yangu.
I said, this is amazing.
Na hii ni inashangaza.
And so I pulled the bread out and I put it on the table.
Na nilipoutoa mkate nikauweka mezani,
And it was perfect.
na ulikuwa umeiva vizuri sana.
I was actually a good cook and I didn't know it.
Na kumbe nilikuwa ni mpishi mzuri, lakini sikujijua.
But I looked at the banana bread on the table
Na nilipoutazama ule mkate mezani,
and I said, that is beautiful.
nikasema tazama, ni mzuri, unapendeza.
I didn't want to eat it.
Na sikutaka kuula.
I just thought I would leave it there forever
Nikasema ni uache tu pale pale, pengine ubaki siku zote liwe pambo,
and then show everybody my bread when they came over.
ili nije niwaonyeshe watu wengine wakija, mkate wangu mnauona ulivyo mzuri.
But as I looked at that bread,
Lakini nilipoutazama ule mkate,
I felt the Lord speak to me.
nikajisikia Bwana anasema na mimi.
You had bread before it was even cooked.
Akaniambia ulikuwa na mkate hata kabla ya kupika.
And I thought, what does he mean?
Na nikamuuliza, unamaanisha nini?
I had purchased the butter.
Akasema nimeshakuweka kwenye bakuli,
I had purchased the eggs.
nimeshakuwekea mayai,
I had purchased the sugar.
nimeshakuwekea sukari,
I had purchased everything that I needed, and it was on my table.
nimeshakuwekea kila kitu ambacho ulikuwa unakiona kwenye meza yako.
And the only thing that I needed to do
Na kitu pekee nilichotakiwa kukifanya
was mix the right things together
ilikuwa ni kuvichanganya hivi vitu vyote pamoja
and do the right work.
na kufanya kazi sahihi.
And when I did what I was supposed to do,
Na nilipofanya kile nilichotakiwa kukifanya,
a wonderful fragrance filled my house.
na harufu nzuri na manukato mazuri yaliijaza nyumba yangu.
Friends, I don't know what the atmosphere of your house is like.
Na sijui mazingira ya nyumba yako yakoje.
I'm not talking to you today about banana bread.
Inaweza kuwa ninazungumzia habari ya mkate wa ndizi jioni ya leo,
But I'm talking to you about the spiritual atmosphere inside your house.
kumbe nikawa nazungumzia hali ya kiroho ndani ya nyumba yako.
Is your house an atmosphere of peace, joy, and happiness?
Je, nyumba yako iko katika ulimwengu wa amani, furaha?
Or is your house a house of fear, torment, and pain?
Je, au nyumba yako ni nyumba ya hofu, uoga na mateso?
I'm going to read from you from the Bible.
Ninaweza kusoma kwenu kutoka katika Biblia,
And I'm going to read from 2 Kings chapter 4
na nitasoma kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4,
in verses 38 through 41.
kutoka kwenye ile sura ya 38 hadi ya 41.
The Bible, the Word of God, is made up of 66 books.
Biblia, neno la Mungu, imetengenezwa kwa vitabu 66,
This Bible is full of truth.
na hii Biblia imejaa ukweli.
Tonight we have come to your city
Na jioni ya leo tumekuja kwenye mji wako kuizungumza kweli kwako.
to speak the truth to you. We have not come here to share our own opinions.
Hatujaja hapa kuzungumza habari za maoni yetu wenyewe.
We have come here to share the Word of God with you.
Tumekuja hapa kuzungumza na ninyi neno la Mungu.
When you read the Bible,
Unaposoma Biblia au kupitia katika Biblia,
all through the Bible, it talks about Jesus.
inazungumza habari ya Yesu.
This Bible is separated into two parts.
Hii Biblia Imetengwa katika vikundi viwili.
There is an Old Testament and there is a New Testament.
Kuna Agano la Kale na Agano Jipya.
The Old Testament is a foreshadow of what was to come in the New Testament.
Agano la Kale ni kivuli cha yale yatakayotokea kwenye Agano Jipya.
The Old Testament prophesies about Jesus.
Agano la Kale linatabiri kuhusu Yesu.
And when you read the Word of God in the Old Testament,
Na unaposoma neno la Mungu katika Agano la Kale,
it shows you types of Jesus throughout the Scriptures.
inakuonyesha aina za Yesu katika maandiko.
In 2 Kings chapter 4,
Katika Wafalme wa Pili sura ya 4.
I want you to listen very closely.
Inahitaji unisikilize kwa ukaribu sana.
We're going to read about a type of Jesus.
Tunaenda kusoma habari ya aina ya Yesu Kristo.
The Bible says in verse 38, listen very closely.
Biblia inasema katika mstari wa 38, sikiliza kwa makini.
This scripture was in the time of the prophet Elisha.
Andiko lilikuwa katika kipindi cha nabii Elisha.
And the Bible says that Elisha returned to Gilgal.
Na Biblia inasema Elisha akafika Gilgal.
And there was a famine in the land.
Tena na kulikuwa na njaa katika nchi.
People were starving.
Watu walikuwa wanahangaika.
There was a lack of substance in their town.
Kulikuwa hamna chakula cha kutosha wakati huo.
They didn't have any food.
Hawakuwa na chakula.
It says, now the sons of the prophets were sitting before him, Elisha.
Na akasema nao hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
And he said to his servant,
Akawaambia watumishi wake,
put on the large pot
teleka sufuria kubwa
and boil stew for the sons of the prophets.
uwapikie wana wa manabii.
The Bible says in 39, so one went out to the field to gather herbs
Biblia inasema katika 33, na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga,
and found a wild vine and gathered it from a lapful of wild gourds
akaona mtango mwitu, akauchuma mtango mwitu,
and came and sliced them into the stew pot,
hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani,
and they did not know what they were.
na hawakujua kulikuwa kuna nini.
So Elisha spoke to his servant.
Na Elisha alizungumza na mtumishi wake
The sons of the prophets are hungry.
kwamba wana wa manabii wana njaa, wanahitaji kitu fulani chakula.
They need something to eat. I want you to go get herbs.
Ninakuomba uende ukachume mboga.
So this servant went out.
Na mtumishi wake akaenda,
And as he was looking through the wilderness,
na alipokuwa anazunguka katika jangwa
he saw some herbs and he put the herbs in his pocket.
akaona mtango mwitu na akauchukua akauweka mfukoni mwake,
Then he began to look around and he saw other things.
na akazunguka tena
He saw the wild gourds.
akaona tena mtango mwitu,
He said, well, I'll grab those too.
akaona yako mengi mawili,
He was supposed to get herbs,
na alitakiwa kuchukua mboga tu,
but he began to get other things as well.
na akaanza, lakini alianza kuchukua na vitu vingine pia,
Friends, God has a plan for your life.
kwa sababu Mungu analo kusudi katika maisha yako,
And God has a way that He would like for you to live your life.
na Mungu anazo njia anazotaka wewe uishi.
God's way is much better than the way that we want to live our life.
Njia za Mungu ni nzuri zaidi kuliko njia ambazo tunataka sisi kuishi katika maisha yetu.
God has given man something called a will.
Mungu amewapa wanadamu kitu kinachoitwa utashi,
That means that you have a decision process.
na hii inamaanisha kuwa unayo nafasi ya kuamua.
You can choose in this life what you would like to do or what you would not like to do.
Unaweza ukachagua katika maisha haya kipi unapenda kufanya na kipi upendi kufanya.
And this servant went out to get the herbs.
Na huyo alielekezwa akachume mboga,
He said, I want to get these wild gourds as well.
lakini akaambatanisha na matango mwitu pamoja nayo.
This servant was not a trained man of God.
Na huyu mtumishi hakuwa mtumishi wa kweli wa Mungu.
And in verse 40,
Ukisoma mstari wa 40,
so he brought the gourds back,
akayaleta hayo matango mwitu,
and they served it to the men to eat.
hivyo akawapakulia hao watu ili wale.
Now it happened as they were eating the stew
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele, wakasema, mtu wa Mungu,
that they cried out. And they said, Man of God, there is death in the pot.
mauti imo ndani ya sufuria.
And they could not eat it.
Na hawakuvila.
The sons of the prophets were men of God.
Wana wa nabii walikuwa ni watumishi wa Mungu,
They were trained. They knew right from
Walikuwa wamekwisha kufundisha na walikuwa wanajua nini cha kufanya,
But this servant did not.
lakini mtumishi hakuwa anajua.
And in verse 41,
Na katika mstari wa 41
he said, then bring some flour.
yeye akawaambia, leteni unga,
And now it happened as they were eating the stew, bring some flour. And he put it into the pot.
naye akautupa ndani ya sufuria.
He said, put the flour in the pot,
Akasema, wekeni wa unga ndani ya sufuria
serve it to the people that they may eat.
na wagawieni, wapakulieni watu ili wale.
Listen very closely.
Nisikilize kwa umakini.
And the Bible says that there was nothing harmful in the pot.
Na Biblia inasema wala hakikuwemo kitu cha kuwazuru katika sufuria.
In this scripture,
Katika hili andiko,
Jesus was the flour.
Yesu ndiyo alikuwa ule unga.
Some of you in your homes,
Wengi wenu majumbani mwenu
there's no peace.
hamna amani,
There's no joy.
hamna furaha.
It feels like your life is rotting away.
Inaonesha kama maisha yenu ni maisha ya kutupwa.
Just like when I had those bananas.
Inaonekana kama nilivyokuwa na zile ndizi.
I was just about to throw those bananas in the trash can
Nilikuwa nataka kuzitupa hizo ndizi kwenye sehemu ya kutupa taka,
until I remembered what I could do with them.
mpaka nilipokumbuka ni nini natakiwa kukifanya pamoja na hizo ndizi.
I want to tell you tonight
Ninapenda kukuambia jioni ya leo,
what every person under the sound of my voice needs in their life
kila mtu yeyote aliye chini ya sauti hii inayozungumza,
is you need to welcome Jesus Christ into your life.
kama unataka kumkaribisha Yesu kwenye maisha yako,
When you welcome Jesus Christ into your life,
utakapomkaribisha Yesu Kristo kwenye maisha yako, atakuponya.
He will heal you. Some of you, you're hooked on drugs.
Wengi wenu mna shida ya matatizo ya damu.
Some of you are bound by alcohol and addictions,
Wengi wenu mna matatizo ya ulevi na unywaji uliopindukia,
and you don't know how to get free from it.
na hujui namna gani utajinasua kutoka katika hilo.
Friends, we have the answer for you tonight.
Tunao jibu lako jioni ya leo.
It is Jesus Christ, and only Jesus Christ.
Ni Yesu peke yake, na peke yake Yesu.
Now, I know that I talked about my banana bread,
Ninapojua nazungumzia habari ya mkate,
but did you know that God has a bread also?
kwamba na mimi sikujua wala haikujua kwamba Mungu nao anao mkate pia.
The Bible says in John chapter 6, 33.
Biblia inasema katika Injili ya Yohana,
John chapter 6, 33.
Yohana sura ile ya 6 na mstari wa 33,
It says, for the bread of God is he who comes down from heaven
inasema kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni
and gives life to the world.
na kuupa ulimwengu uzima.
And his disciples, they said to him,
Na wanafunzi wake wakasema,
Lord, give us this bread always.
basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Listen very closely.
Nisikilize kwa ukaribu sana.
Listen what Jesus said in this scripture.
Sikiliza nini Yesu alikuwa anakisema kwenye ile andiko.
Jesus said, I am the bread of life.
Yesu alisema, mimi ni mkate wa uzima.
He who comes to me shall never hunger,
Yeye ajaye kwangu hataishi na njaa,
and he who believes in me shall never thirst.
na yeye aniaminie hatakuwa na kiu.
Verse 40,
Mstari ule wa 40
it says, this is the will of him who sent me,
unasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya,
that everyone who believes the Son
ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye
and believes in him may have everlasting life,
awe na uzima wa milele,
and I will raise him up at the last day.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
Friends, what you need in your life
Nini unahitaji kwenye maisha yako?
is the bread of life,
Ni mkate wa uzima,
is Jesus Christ.
ni Yesu Kristo.
When Jesus Christ comes in your life,
Yesu Kristo akija kwenye maisha yako,
everything will change in your life.
kila kitu kitabadilika kwenye maisha yako.
You will be a new creation,
Utakuwa kiumbe kipya, utakuwa mtu mpya, Kila kitu kitabadilika.
a new person. Everything Will change. Now, some of you say, well, man, how do I do this?
Wengi wenu mnasema ninaweza kufanyaje hivi?
I don't understand.
Sijui.
There is all kinds of pain and torment in my life. I don't know how I will ever be free.
Kuna vitu vingi vinanitesa na kunitabisha, sijui namna gani nitakuwa huru.
Friends, that is why God has sent us here to your city.
Na hicho ndio sababu Mungu alitutuma kwenye mji wako.
He has sent us here to your city.
Ametutuma kwenye mji wako.
And all that you have to do
Na vyote vile unavyotakiwa kufanya
to invite Jesus Christ into your life
ni kumkaribisha Yesu katika maisha yako
and receive the bread of life
na kupokea mkate wa uzima.
is call upon the name of the Lord Jesus Christ.
Na kama utaliitia jina la Bwana Yesu,
The Bible says that all who call upon the name of the Lord shall be saved.
Biblia inasema wote wanaoliitia jina la Bwana wataokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
In just a few moments,
Kwa muda mfupi
I'm going to ask everybody under the sound of my voice
nitaenda kumuuliza kila mmoja anayesikia sauti hii
to make a decision to make Jesus Christ your Lord and your Savior.
kumfanya Yesu Kristo, kufanya maamuzi ya kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
And when I give you this option to make Jesus Christ your Lord and your Savior,
Na nitakapokupa nafasi hii ya kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
the enemy will begin to lie to you.
na shetani ataanza kukudanganya.
He'll begin to tell you that you can do it some other time.
Ataanza kuambia hutaweza kuifanya.
That you did not have to make Jesus your Lord and your Savior tonight.
Lakini utakapofanya uamuzi wa kumfanya Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako jioni ya leo,
That you can do it another day.
ambaye itakuwa tofauti na siku nyingine,
Friends, I want to tell you something.
ninataka kuambia kitu.
Today is a day of salvation.
Leo ni siku ya wokovu.
Today is a day that God has sent us here
Leo ni siku ambayo Bwana ametutuma hapa
for you to make the best decision in your life.
ili wewe ufanye maamuzi sahihi katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I would like for everybody right now,
Ninapenda kwa kila mmoja sasa.
I want everybody to stand to your feet right now.
Ninataka kila mmoja asimame kwa miguu yake.
Everybody stand to your feet.
Kifanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
The Bible says in Matthew chapter 13.
Biblia inasema katika Mathayo sura ile ya 13.
Everybody listen very closely.
Kila mmoja asikilize kwa umakini napomaliza.
Everybody listen very closely.
Kila mmoja asikilize kwa umakini.
The Bible says in Matthew chapter 13,
Biblia inasema katika Injili ya Mathayo 13 mstari ule wa 33,
verse 33, says the kingdom of heaven
akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu
is like leaven, which a woman took
ili aliyoitoa mwanamke
and hid in 3 measures of meal
akaistiri ndani ya pishi tatu za unga,
until all was leavened.
hata ukachachuka wote pia.
Friends, when you bring Jesus Christ into your life,
Pale utakapomkaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako,
He affects everything else in your life.
atafanya na kukirekebisha kila kitu ndani ya maisha yako.
The blessing of God will come on your life.
Baraka za Mungu zitakuja kwenye maisha yako
And you will be marked by the blood of Jesus Christ.
na utaoshwa kwa damu ya Yesu.
Friends, Jesus Christ came to the earth, cross.
Akafa msalabani,
He was buried.
alizikwa
And he rose again the third day.
na akafufuka tena siku ya tatu.
And friends, today is your day of salvation.
Na rafiki, leo ni siku yako ya wokovu wako.
Everybody right now, I'd like you to close your eyes.
Na kila mmoja wetu na afunike macho yake sasa.
Everybody bow your head and close your eyes all over this place here tonight.
Kila mmoja wenu afunike macho, funika macho yako sasa.
Those of you in the street, I'd like you to bow your head and close your eyes.
Wote mlioko barabarani, maeneo yote, tufunike macho yetu sasa.
This is a moment between you and God.
Na huu ni wakati kati yako wewe na Mungu.
If you're here tonight and you want to make Jesus Christ the person to the right or to the left of you tonight,
Na ninakuomba usifikirie kwa habari ya rafiki yako aliyo pembeni yako, kushoto na kulia, mbele na nyuma.
if you want Jesus Christ to come into your heart tonight,
Kama unamtaka Yesu Kristo aje maishani mwako leo
and you want to receive the bread of life,
na unataka upokee mkate wa uzima,
I'm going to count to 3.
Nitahesabu mara tatu.
And when I say three, I want you to put your hand up as fast as you can get it.
Na nitakapofikisha mara ya tatu, ninakuomba uweke mkono wako juu haraka zaidi uwezavyo.
And then we're going to pray the prayer of salvation.
Na hapo tutaenda kuomba maombi ya wokovu.
Are you ready?
Uko tayari?
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Lift your hand up right now.
Nyosha mkono wako juu.
If you want Jesus to come into your life, lift your hand up right now.
Kama unataka Yesu aje maishani mwako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako.
Lift your hand up right now. If you want Jesus to come into your life, lift your hand right now.
Kama unataka Yesu aje maishani mwako, nyosha mkono wako.
If you want Jesus to come into your life right now, come on, raise your hand.
Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And with your hand in the air, keep your hand in the air
Weka mkono wako juu, baki juu mkono wako.
as a sign to God.
Ni alama mbele za Mungu.
We're going to pray a prayer of salvation right now.
Tutaenda kuomba maombi ya wokovu sasa.
I want everybody to pray.
Ninaomba kila mmoja aombe.
Say, Dear Jesus,
Sema Yesu,
I ask you now
ninakuomba sasa
to come into my heart,
uje ndani ya moyo wangu,
to be my Lord,
uwe Bwana,
be my Savior,
uwe Mwokozi
and my very best friend.
na rafiki yangu wa karibu.
Jesus, I choose this day
Yesu, ninaichagua siku hii kuishi kwa ajili yako.
to live for you. Take my life
Chukua maisha yangu
and use it for your glory.
na yatumie kwa utukufu wako, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Jesus, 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 Jesus.
Yesu, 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 Yesu.
Hallelujah!
Haleluya!
The power of God is already moving in this place.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inaendelea kutembea mahali hapa.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu, tembea sasa.
move. Holy Spirit,
Roho Mtakatifu, tembea sasa
move. In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
I plead the blood of Jesus over this field in Jesus' name.
Ninaachilia mkate wa uzima ushuke mahali hapa.
I want every demon in hell to listen to me right now in Jesus' name.
Ninataka kila pepo kuzimu linisikilize sasa.
I break your power in Jesus' name.
Ninavunja nguvu zenu kwa jina la Yesu.
Free the body of Christ in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Be free in Jesus' name.
Uwe huru kwa jina la Yesu.
Listen to me, Satan, we bind you in Jesus' name.
Nisikilize shetani, tunakufunga kwa jina la Yesu.
We command you by the power and by the authority of God
Tunakuamuru kwa nguvu na kwa mamlaka ya Mungu.
to loose Tabora in Jesus' name.
Iachilie Tabora kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, be free.
Katika jina la Yesu, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu.
Be free. Be free in Jesus' name. Some of you right now, listen to me very, very closely.
Wengi wenu nisikilize kwa makini.
You are not sure what you're going to do with Jesus right now.